Hapa niko ndani ya treni mchongoko, wazungu wanaiita electric multiple unit. Muda huu nataka nikupitishe kwenye hii treni bila papara, tuanzie kwa dereva, tuingie royo, lakini pia ujionee uzuri wa ndani wa hii treni jinsi ambavyo ipo. Na niko na injinia mtaalam kabisa ambaye yeye atanielezea kuhusiana na baadhi ya vitu. Injinia, hongereni sana kwa muda ambao tumeuchukua. Naona kama ni masaa 3 hivi na dakika 10.
Kama masaa 3 na dakika 15 ndio tumetumia kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Naam. Hii ndio kama unavyojionea mwandishi wa habari, hii ndio dashboard unaweza ukasema, ambayo kuna controls mbalimbali kwa ajili ya dereva kuweza kuendesha hii treni ya mchongoko kama unavyoona hapo mbele yako. Kuna vitu vingi ambavyo vipo na kuna buttons za kutosha nini, lakini kiufupi tu kwamba dereva anapokalia hichi kiti kwamba akitaka kuendesha kuna hii knob ambayo tunaiona hapa. Hii knob ina direction au uelekeo, kwamba kuna F, hii F maana yake ni forward, hapa iko kwenye neutral, hapa iko kwenye R reverse. Kwa hiyo akitaka kuendesha kwamba lazima ipeleke hii mbele. Kwanza hapa kuna funguo ambayo hii funguo ndio inayo select, kwa sababu hii electric multiple unit ina cabin mbili. Kuna cabin hii ambayo ndio dereva alikuwa anatumia kutokea Dar es Salaam na kuna cabin ya kule ambayo ndio atakayetumia kutokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo anapotaka kuselect cable anakuja na funguo ambayo anaichomeka hapa. Akishaichomeka hapa, basi hii cabin hii ndio inayokuwa active. Kwa hiyo kila kitu kinachokuwa hapa kinakuwa kiko active kwa ajili ya kuwa controlled. Kwa sasa akishachomeka ile funguo, akishaiweka on, ndipo sasa ana uwezo wa kutumia hizi controls za humu ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi dereva ametoka kwenda upande ule mwingine, ndio maana hii funguo kaichomoa kwenda nayo kule ili cable ile kule iweze kuwa active. Kwa hiyo akichomeka funguo hapa na kuiweka on, anaweka hii knob tunaiona hapa katika forward kwa sababu anakuwa anaenda mbele, alafu baada ya hapo anaanza kuki sukuma hichi. Hii tunaita ni master controller, ambayo hii ndio acceleration pamoja na braking zote zinatokea katika handle hii hapa hii.
Na hii ni mic.
Hii ni mic kwa ajili ya kuwasiliana. Anaweza kaongea ndani ya hii treni yetu hii ya mchongoko, au anaweza akatoa tangazo kwa nje, au vile vile anaweza kaongea kutoka hapa akaongea na mwenzake wa kebu nyingine kule nyuma, au vile vile akatumia hii kutumia kuongea na train crew ambayo atakuwa yuko katika ile public addressing cabin hapo katikati.
Hapa naweza nikaongea mimi
Unaweza ukaongea.
kidogo. Na hichi kiti
Hicho kiti kinageuka. Nageuka. Sasa ukitaka kuongea kwa ndani una place hapo na hold. Ongea.
Hivi. Abiria wa treni ya SGR mchongoko kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, tumetumia saa 3 na dakika 10 tu kupitia treni yetu hii ya mchongoko. Mchongoko wengine wanasema ina umbo la mjusi. Mimi ni ripota wako kutokea Ayo TV, Pasco Mwakiondo. Asanteni sana, endeleeni kuenjoy na huduma zetu. Oh, iko vizuri. Kwa hiyo nimesikika kote.
Umesikika kote kuanzia kebu ya kuanzia humu mpaka
Mpaka nimesikia. Okay. Okay. Na hapa
mwandishi habari, kama unavyoona, hii ndio tunaita ni Royal Class car, ambako siti zake kama mnavyoona ziko very spacious na ziko comfortable, na vile vile zina uwezo wa kuzunguka kuelekea uelekeo ule ambapo treni inaenda. Inaweza ikatokea labda mko katika hii siti ya 1 by 1, hii ni 1 by 2. Sasa ikatokea labda uko na rafiki yako mmekaa hapa na mazungumzo fulani mnataka kuyafanya. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapa mkageuziana viti mkawa mnazungumza mambo yenu. Sawa. Na vile vile kama labda uko peke yako na siti ilikuwa imeelekea kule, lakini train inaenda uelekeo mwingine, unaweza ukageuza ili uweze kuangalia kule ambako train inaelekea kwa ku place hapa na kuizungusha. Alafu inabidi
Kwa inabidi nisimame.
una place hapo unaizungusha kuona
Kwa hata nikitaka kuangalia huko au kwa sababu ya
huko setting yake iko hivi, hapo ndio kuna
unaweza tukageukia.
lock.
Kwa hiyo hapa tunaweza
Hapo sasa umeshaigeuza, kwa hiyo unakaa katika siti yako unaangalia uelekeo ule ambao treni inaelekea.
okay.
Niko na mhandisi mitambo kutokea TRC ambaye anatupitisha bila haraka uweze kujionea, ili hata ukija siku nyingine basi ushamba wa hapa na pale unakutoka. Anaitwa Bakuza. Kwa hiyo tunaenda kuingia sehemu ya washroom ujionee pia uzuri wa treni hii ya SGR mchongoko. Kuna watu wanapenda kutumia neno mjusi, kwa nini?
Ni kwa sababu ya ile shape yake. Ukiangalia kule mbele inafanana kama vile na kichwa cha mjusi au kichwa cha nyoka. Ndio maana wanaita mjusi.
Tumeangalia sehemu ya dereva, lakini pia tumeangalia katika baadhi ya siti na baadhi ya mabehewa, na sasa tuko sehemu ya washroom, wenyewe tunaita msalani kwa jina lingine. Engineer, ningependa unielezee kidogo kuhusiana na sehemu hii ya msalani.
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Hili behewa tulilopo sasa hivi ni behewa ambalo ni la watu wenye mahitaji maalum. Kuna vyoo ambavyo ni vya watu wa kawaida, lakini behewa tulilopo hili ni behewa ambalo limetengenezwa mahususi kwa watu wenye mahitaji maalum. Na ndio maana hata ukiona choo chake the way jinsi kilivyo kimeweza ku accommodate watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ukiangalia kama hichi, kuna choo hapa ambapo kama ni mtu mlemavu anapoingia humu ndani anashusha hii handrail kwa ajili ya weza kujisaidia bila bugudha ya aina yoyote. Na vile vile kuna sehemu ambapo kama una mtoto mdogo ambaye unahitaji kumbadilisha nepi na nini, kuna hii sehemu kwa ajili ya kufanya hizo shughuli kwa abiria wengine wa kawaida. Kama mnavyoona, na vile vile kuna eneo ambalo unaweza ukamkalisha mtoto afu wakati wewe unafanya mambo yako hapo mengine. Kama mnavyoona kuna hiyo kioo kwa ajili ya kujiangalia na kujipodoa. Kwa hiyo kiufupi ndivyo ndio jinsi ilivyo ili behewa letu ambalo ni la watu wenye mahitaji maalum.
Na vipi kuhusiana na hivi vitu vya operation?
Ukinapoingia humu ndani, ukiingia unafungua mlango digital, baadaye unaufunga, ukishaufunga ukitaka kutoka unabonyeza hapo unatoka, na vile ni lock kwa ajili ya kulock mlango ili usitumike.
Kwa hiyo ukiwa ndani timu unaweka lock kwamba kuonesha bana.
Kama mlango umekuwa locked, kama ndani kuna mtu ambaye anatumia hiki choo. Na vile vile kuna maandishi tunaita nukta nundu kwa ajili ya watu wenye kwa ajili ya watu wasioona. Kwa hiyo akipapasa hapa anajua kabisa kama ni nini ambacho kimeandikwa kama mnavyojionea wenyewe hapa.
Basi mimi nikushukuru sana engineer.
Nashukuru sana.
Nikuache uendelee na majukumu.
Karibu sana.